Kwa ujumla wake ambao tutaongelea kwenye mafanikio nitayagawa katika sehemu tofauti tofauti. Eneo la kwanza kabisa, kama mnavyofahamu, Bohari ya Dawa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba bidhaa zimefika kwa wateja. Na wateja wetu sisi ni vituo vya kutolea huduma. Na kama mnakumbuka miaka michache iliyopita tulikuwa huduma yetu iko chini ya asilimia 50. Nadhani mlimsikia hata CAG alikuwa ameiweka very clear. Na tumeendelea kupambana. Kwa mfano mwaka 22/23 tulifika kama asilimia 71 na tukafika wakati wa ukaguzi kwa tumefika asilimia 76. Kama mtakumbuka hata Hodi alisema kushindwa kufikisha bidhaa kwa asilimia 24. Si mnakumbuka? Maana yake tayari umepata 76. Lakini sasa hivi mwaka huu mpaka kota ya tatu tulikuwa tumefikisha asilimia 84. Ya tunaita order fill rate. Ukiombwa 100 maana yake unaweza kudeliver 84. Ukiombwa 10 maana yake una 8.4. Ile order ambayo unapokea kutoka kwa wateja. Haina maana kwamba ndio tumefika malengo, hapana. Kwa sababu bado kuna bidhaa critical ambazo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba zinafika kwa lengo. Lakini kwa indicators za trace item tumefika mpaka asilimia 84. Ni mafanikio, ingawa kwa mnavyojua wote unapoenda hospitali ukikosa hata dawa moja maana yake bado hujapata asilimia 100. Kwa tunachopambana MSD afike lengo ambalo kwenye mpango mkakati wetu ambao ni asilimia 90, na tunafanya hivi kwa sababu vile vile muelewe hii ni sekta ambayo ina wadau wengi. Ukisema umechukua asilimia 100 kila kitu, maana yake unaenda kuua pia other players katika sekta. Na ndio maana serikali pia ina ule mfumo wa mshitiri mnaita au prime vendor. Maana yake tuna complement. Hatushindani kupigana. Tuliangalia utendaji wa MSD. Tufanye nini tuwe wafanisi zaidi? Tufanye nini tuwe tuna produce zaidi? Na tumefanya ile kazi, ni taarifa kubwa mno, lakini tuliichambua ikaja na mapendekezo, mengine ni magumu lakini mengine ni mazuri, kwa sababu unajua unapochambuliwa kuna wakati una kibinafsi, unajua kama binadamu unakuwa na unapenda kitu kibaki hivi, au sio? Lakini uchambuzi unakwambia hapana, kwa muundo huu, kwa staili hii hautoboi, badilika. Kwa tukakubaliana na wale washauri elekezi, tukakaa baada ya kumaliza ile kazi ya uchambuzi. Sasa tukakaa tunatokaje? Tukaandaa namna ya kutoka ambayo inakwenda kubadilisha hata muundo wa taasisi. Inakwenda, kuna masharti mengine tumejiwekea ndani kwamba ndani ya miaka miwili tuwe digital, yani computerized fully. Sio hii ya makaratasi karatasi, kwa sababu huko ndio ambapo ufanisi unapungua. Tunataka kufika hatua unamtathmini mtu individually, yani akiingia asubuhi mpaka anatoka, unajua kabisa fulani alikuwepo amefanya nini. Tumegundua inawezekana, tumeona mifano ya makampuni binafsi, mifano ya makampuni kama yetu ambayo yako nchi nyingine za nje. Tumefanya upembuzi mzuri sana, inawezekana. Maeneo mengine ambayo pia tumewapa vipaumbele kwenye mabadiliko ni swala zima la wanasema financial sustainability. Sisi tuite ni ustahimilivu wa kifedha, yani tusiwe tunakaa tunapanda na kushuka. Hakuna sasa unadai, mara unadaiwa, mara unalia mtaji, mara umenyamaza. Tunataka kutengeneza mfumo ambao inakuwa system ambayo inaonyesha kabisa kwamba kama kuna swala la madai, kama kuna swala la madeni, kama kuna swala la kuongeza ufanisi, vyote vio kwenye mkakati wetu. Mkakati mwingine vile vile ambao tulikuwa katika maeneo tumependelea ni swala la kuongeza ufanisi kwenye ununuzi, utunzaji na usambazaji, lakini i-base kwenye digital solution. Lakini kuna kingine nitaja kwamba tuna project ya maghala ifike asilimia 100. Sasa katika asilimia 100 tunawekezaje? Katika asilimia 100 tutawekeza katika, tumeshawekeza Dodoma na Mtwara, si ndio? Tutawekeza Dar, ghala kubwa la kisasa. Kwa mwingine utakao pewa, bahati nzuri mmeenda Iringa, mmejua kuna Ruvuma. Maana yake Iringa itakuwa sales post, si ndio? Tunagatua zaidi kwa sababu kule Ruvuma kuna sehemu kwenda nikashesha na zinapata shida gari. Kuna gari ikipata ajali unaenda kule chini unaiombea huko huko, unaiacha huko, huwezi kunyanyua huko. Nadhani nimeona kuna watu mnaenda Makete kule, mnaenda kuna barabara gari ikiteleza bahati mbaya ikiingia kule chini, unaibariki kule tu, unaendelea na maisha mengine. Huwezi kupata chochote, haiwezi kurudi juu. Labda aje watu wajanja ndio wang'oe engine labda kama wanaweza, kwa sababu kutoa ile gari yale mabonde ni mbali mno, yani ni hatari kuliko hata unaweza ukahatarisha maisha ya kila anayetaka kuja kutoa ile gari. Kwa ni bora uiombee tu. Kwa tunaamini kwamba Ruvuma ile itasaidia kupunguza, kuleta ukaribu. Na pia itasaidia kitu kingine. Tutabadilisha zile ruti, wale wateja, zile wilaya zinazohudumiwa. Kwa mfano Ruvuma, kama barabara ya lami inayokuja mpaka Morogoro itajengwa, manake tutasogea mpaka Morogoro. Kwa logistics zitakuwa nzuri. Nyingine ni Arusha.
Tuna kanda Moshi, lakini tunataka tuwekeze Arusha kwa sababu Arusha ni katikati ya Manyara, Kilimanjaro na Arusha yenyewe. Kwa Arusha Moshi inabaki pale pale, lakini unaiongezea kanda kubwa kwa sababu ya logistics, kupunguza gharama za usambazaji na kusogeza huduma kwa watu. Kuna eneo nimetaja na Dar es Salaam, nyingine tunaendelea kama kawaida kwa sababu hayo ndio maeneo ambayo tumeona ni korofi kidogo. Mwanza pia eneo lile halitoshi, kwa tumeamua kuweka kabisa project mpya. Tuna ardhi kubwa eka 10 nzuri kwa eneo la viwanda, ilikuwa muda mrefu tu hilo. Hii yote ninayosema haya ni vitu ambavyo vilikuwepo kwenye makaratasi tunavitekeleza. Na nyingine ni ghala ambalo mlienda Muleba mjafika. Nani ameshafika Muleba? Muleba nadhani mmeona hali iliyo pale jamani. Inatia huruma, au sio? Kwa hiyo tumepata eneo zuri sana Chato, ile hospitali ya kanda ya Chato wametupa eneo na Wizara ya Afya na pia halmashauri na msemaje ofisi ya mkoa Geita walikaa wakatusaidia, tumepata eneo zuri sana zaidi ya karibia eka 30. Kwa tutaweka ghala la kanda Chato. Kwa nini Chato na sio Muleba? Chato ni njia panda. Kwa tutaweza kupunguza hata baadhi ya huduma za ambao Tabora anafanya sasa hivi zitatokea Geita, kwa tutachukua baadhi ya wilaya za mkoa wa Kigoma. Kwa tunaamini kwamba itaongeza ufanisi, itaweka mambo vizuri, na pale kuna hospitali ya kanda ya Chato na kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya unafanyika pale. Kwa hii miradi ikikamilika, tunaamini hatutakuwa tena na shida ya storage space.